Niambie Watanzania wenzangu, ninajua tuko kwenye mfungo wa Kwaresma na hivi karibuni tunaingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Taifa letu limeingia kwenye mchakato changamoto ya sukari. Nataka niwahakikishie kwamba tatizo hili ni la muda na litakwisha. Na tatizo hili litakwisha, na niseme, jana nimesema na leo nasema, taifa letu limelinda sekta ya sukari sana. Tunapowalinda wana wajibu kwa umma, wana wajibu kwenye ekonomi yetu. Haiwezekani. Juzi naongea na mkuu wa mkoa, mtu kaletewa sukari, yuko huyu hapa, anaitwa Thabiti Tabora, na yeye anaweka faida ya 5,000 kwenye mfuko, sio elfu ngapi. Tulipiga hesabu na mkuu wa mkoa. We cannot allow this. Lazima tufanye decentralization ya mifumo ya usambazaji wa sukari. Mtu akigoma anafuata sukari wapi? Kahama ama Mwanza? Sio fair. Lazima waweke mawakala katika mikoa. Coca-Cola kwani tunazifuata Dar es Salaam? Si tunachukua kwenye depot hapa hapa Tabora? Si ndio? Why not? Why the sugar is too complex? Why the sugar sector imefungwa fungwa, haiguswi, ni kama ka holy thing hivi, katakatifu hivi, akaguswi. Tunawapa mikopo at a single digit. TADB imewapa mikopo over 70 billion shilling at 9% interest. Si ndio, Frank? Yes. Tunatoa comprehensive incentive kulinda sekta hii. Lazima tutailinda, lakini tutailinda objectively. Hatuwezi kuilinda kwa gharama ya kuwaumiza wananchi milioni 60 kwenye nchi hii. Haiwezekani. Na mimi nimewaambia wenye viwanda very clearly, mimi ni private sector supporter, lakini siwezi kusupport private sector inayoumiza watu. Na waache kuhangaika. Wana issues, Wizara ya Kilimo iko wazi, waje tujadiliane. Haiwezekani tunakupa mwezi wa 11 wa 12 kibali cha kuimport sugar gap tani 10,000, unaniletea tani 2,000. Na hizi 2,000 unazipokea kwa mafungu. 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 Nini wanachokitafuta? Na nataka niwaambie Watanzania ukweli, wanataka tupate scarcity, price iende juu, wananchi waizoee bei ya 5,000, hata hali ikirekebishika ya El Nino tuendelee kuinunua sukari 5,000. Never.
Mgeni rasmi, kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi sana mkoani kwetu ambazo zimetumika katika kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali. Tumeona uwekezaji wa miradi ya maji, lakini vile vile uwekezaji katika miradi ya umwagiliaji, skimu mbalimbali zinajengwa katika wilaya mbalimbali. Sekta hii ya nishati, tunakamilisha ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Urambo, lakini vile vile katika sekta ya uchukuzi miradi mbalimbali inaendelea ya SGR, lakini pia tuko katika mchakato wa kuanzisha bandari ya Chikavu hapa Tabora.
Ni juzi tu tulikuwa tuko Mwanza pamoja na Wizara ya Uvuvi na Mifugo, akiwapatia wavuvi boti pamoja na vizimba kwa mikopo kutokea TADB kwa fedha alizotupatia yeye, tuwakopeshe wakulima hawa bure bila riba. Kwa kweli ni ngumu sana. Na mimi niwaambie, nitumie fursa hii kuwaambia wakulima, wavuvi na wafugaji wa nchi hii, kama hatutaweza kuneemeka katika kipindi hiki cha utawala wa Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawezekana kabisa hatutapata kuneemeka katika kipindi chochote katika kuwepo kwa misingi ya dunia yetu.